Ebana, mambo vipi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Bisani Online Media? I hope mko good na mnaendelea kuifuatilia Bisani Online Media kwa umakini na ukaribu wa hali ya juu sana. Lakini kabla hatujaendelea, basi ningependa niwakumbushe ya kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii, basi hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika channel hii. Sasa leo tumewaletea taarifa nzito na mbaya sana inayomhusu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wengi tunafahamu ya kwamba siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021 Mbowe alishindwa kufika mahakamani, na sababu iliweza kuelezwa na ikasemekana ya kwamba Mbowe alishindwa kufika mahakamani kwa sababu ya usafiri, yaani alikosa usafiri. Sasa maswali mengi sana yaliweza kuibuka, huku wengi wakiuliza ya kwamba kwani hakuna gari za serikali zinazohusika na kuwasafirisha washtakiwa au kuna nini kipo nyuma ya pazia? Haya yote utayapata ndani ya video hii, huku ukitolewa ufafanuzi mzito na mtaalamu Kigogo kupitia katika ukurasa wake wa Twitter. Cha msingi ni kuweza kuifuatilia video hii mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kujua ni kipi kiliendelea Mbowe kukosa kwenda mahakamani. Sasa Kigogo 2014 huko katika ukurasa wake wa Twitter aliweza kuposti picha ya Mbowe akiwa kama kalazwa hospitali na kuandika maneno yaliyokuwa yakisomeka kama ifuatavyo: utamu si utamu, alafu akaweka na alama ya kuuliza, kitu ambacho kiliconnect doti kwa Watanzania, hasa hasa wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa baada ya Kigogo kuposti posti hiyo, Watanzania waliweza kupata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya posti hiyo ya Kigogo kama ifuatavyo. Kuna bwana mmoja alicomment kwa kumuuliza Kigogo ya kwamba vipi, mbona sijakuelewa Kigogo? Unataka kusema ya kwamba mwenyekiti wetu amefariki ama? Akaweka alama ya kuuliza. Na Kigogo aliweza kumjibu na kumwambia ya kwamba nani kakwambia amekufa? Huyo yupo ni mzima wa afya, ila nimemposti hivyo ikiwa na maana ya kwamba Chadema wanazingua na wanaleta maigizo kwenye vitu ambavyo viko serious. Lakini jamaa huyo hakuweza kumwacha Kigogo kizembe. Alimuuliza tena kwamba wanaletaje maigizo wakati unaona kabisa usafiri ulizingua? Basi Kigogo hakuweza kumjibu. Lakini kuna baadhi ya watu waliweza kumuataki Kigogo kwa kucomment kwa comment za kumtukana. Wengi wao nahisi walikuwa ni wanachama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuna mtu hapa aliweza kucomment na kusema kwamba Kigogo unazingua bwana. Sasa unawezaje kumposti mwenyekiti wetu na kuandika maneno yako ya ajabu ajabu kwamba utamu si utamu? Sasa unamaanisha nini? Unazingua. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba Kigogo bana, ifikie hatua ujiheshimu. Umeona mwenyekiti wetu yu mzima na anaendelea na majukumu yake kama kawaida, japokuwa kesi yake kasingiziwa, lakini tunaamini ipo siku Mungu atamtetea na kesi yake itaisha na atarudi kuwa huru kama kawaida. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba Kigogo mimi siku zote huwa sioni kama ana vitu vya msingi, yaani yeye siku zote huwa anawaza upuuzi na mambo ya kipumbavu. Kwa hivyo mimi hanitishi wala hanitikisi, mimi ninamuona kama mpumbavu. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba mwenyekiti yuko salama, lakini pia Anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Kwa hivyo Kigogo, acha kupotosha watu, acha kumposti mwenyekiti wetu kwamba amelazwa. Unataka kusema kwamba anaumwa au unataka kusemaje? Kwa hivyo acha mambo yako ya ajabu. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba Kigogo nakuelewa sana na kukubali. Yaani hakuna kitu ambacho mimi kilinikera kwa Mheshimiwa Mbowe kama alivyosema kwamba Watanzania wote tuweze kupewa chanjo ya Uviko 19. Mimi nilimchukia tokea hapo, na yeye hata kama amelazwa ama amekufa ama amefanyaje ni sawa tu, kwa sababu tayari mimi nishamchukia na siko tayari kuendelea kumsikiliza tena. Na nilikuwa naipenda Chadema, lakini kwa sasa imeshanitoka na sitaki kabisa. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba Shemasi Kigogo, nakuelewa sana. Kama umemposti Mheshimiwa Mbowe ama umemposti Mbowe, nahisi kuna kitu kipo ndani yake. Wewe sio bure kuposti kitu ambacho hakina maana. Nafikiri kutakuwa kuna maana, ndio maana umeweza kuposti posti hii. Kwa hivyo wale wajinga wote waweze kukaa kimya na kufunga midomo yao. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba hii nchi yetu, haya mambo yote yatakoma lini? Haya yote yanasababishwa na kutokuwa na misimamo katika baadhi ya mambo, na baadhi ya viongozi wanashindwa kusimama katika haki, na baadhi ya viongozi wanashindwa kusimama ili kuliendesha taifa letu katika misingi iliyo imara na misingi iliyo bora kwa kufuata katiba. Kitu ambacho kimepelekea nchi yetu sasa kuanza kuyumba, mara mambo kila kukicha mambo yanajitokeza, kila kukicha mambo yanakuwa si mambo, na kila kukicha vitu vinaibuka na vitu vinazaliwa. Hayo mambo sijui hata yatakoma lini. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Huko tunakoelekea mambo yanaanza kuwa mabaya, mambo yanaanza kuharibika. Mungu tusimamie, Mungu tuongoze, Mungu tuokoe. Lakini pia kuna mwingine aliweza comment na kusema kwamba Tanzania yetu bado sijaona kama ina rais. Haya yote yanatokea ni kwa sababu tu tuna rais ambaye hana misimamo, rais ambaye hajasimamia katika haki, lakini pia rais ambaye ni kana kwamba anatunyanyasa na rais ambaye hatusikilizi hata kidogo. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania katika posti ile ya Kigogo aliyoiposti. Je, ni yapi maoni yako ewe Mwanabisani Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kutufuatilia kwa ukaribu sana na kuja kusubscribe.